Ndio.
Himid Mao unamfahamu vema kweli kweli.
Kijana wangu.
Nini yaliyo nyuma ya pazia kwa Himid Mao? Kwa sababu ni moja kati ya wachezaji wazawa ambao wamekwenda nje ya nchi, wamekaa muda mrefu tena katika ligi ya Misri.
Himidi ni very disciplined person.
Oh.
Sana, nje na ndani ya kiwanja. Very disciplined. Hata mimi nilivyokwenda Cairo, nilikwenda Cairo mara mbili akiwa kule. Amekuwa na yule kwa dereva wangu. Kwa sababu watu wanatoka pale, wanasema, wewe mwambie, mimi na dereva hapa bwana, acha nisubiri. Sasa najidai.
Okay.
Akitoka mazoezi anipigie, meneja upo? Namwambia mimi nitaenda wapi? Lazima uje unichukue.
Ndio.
Kwa ananichukua tunazunguka mjini, ananipeleka huko, nipeleka kule, lakini maisha yake tulizungumza mambo.
Sasa hivi ukienda Egypt utahangaika kama watu wengine.
Nitapata tabu sana kwa sababu kwanza tena kukodi kodi magari na nini.
Na.
Yeye ananifuata, anajua tukipita sehemu anazungumza Kiarabu chake cha kuungaunga, tunafika.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo nimejifunza mengi tukiwa pale tunazungumza. Tumezungumza mpira wa Egypt, tumezungumza mpira wa Tanzania kwa sababu sasa yuko matured, ameishi nje. Tumezungumza mpaka namna ambavyo tuna treat wachezaji wa nje kwenye nchi yetu.
Unajua kwani Jemedari nimekuuliza hili swali. Naona Himid Mao ni mmoja kati ya mifano mikubwa sana kwa vijana ambao wanachipukia katika kandanda.
Na unajua amepokea watu wengi, wachezaji pia waliojaribu kutaka kujaribu kucheza pale, amepokea, ameishi nao nyumbani na pamoja na mambo mengine mengine yametokea, lakini alikuwa very calm, amemsaidia kila kijana aliyetamani kutafuta maisha ya mpira. Mtanzania alijaribu kupita pale.
Oh.
Amenionyesha namna ambavyo sisi tuna treat wachezaji wa Afrika Magharibi tofauti na wanavyokuwa treated pale, na wachezaji wa Afrika Magharibi walioko pale walikuwa wanatamani sana, wanamwambia bana tunataka tukacheze Tanzania kwa sababu wanaona treatment wachezaji wanapopata Bongo.
Oh.
Na ndio yeye timu zake zilikuwa zinacheza, nyingine inashuka, anahama, timu inashuka, yeye anabaki kwenye ligi, inamchukua timu nyingine, itamchukua timu nyingine.
Yeah.
Ameweza consistently kucheza pale kwa sababu ya discipline.
5 years.
Na tuwa wa kweli, tactical awareness yake imekuwa kubwa kwa sababu ya level aliyokuwa anachezea.
No. Yeah.
Ligi ya Misri sio ligi yetu. Alitoka hapa akiwa tactical awareness ndogo tu, lakini amekwenda pale mkutano na makocha tofauti, kwa miaka aliyocheza pale zaidi ya miaka 6 hivi amecheza, sio?
5. Naam. Naam.
Akiwa anapambana pale. Sasa amerudi akiangalia level ya timu anaochezea. Nikupe hata usiende kwa Himidi.
Ndio.
Siku moja nilikuwa nazungumza na Aishi. Ameingia pale.
Ndio.
Lakini akaniambia manager, unajua kuna level imefika. Yeye akiangalia level ya ile ya Azam. Aishi amecheza mechi nyingi za kimataifa akiwa na Simba. Sio? Akiangalia ile level akawa anasema kuna kazi ya kufanya. Kwa wao pia kama seniors wana kazi ya kufanya kuwaambia wachezaji wenzao nini cha kufanya na wakati gani wa kufanya nini.
Yeah.
Na hiyo ndio faida ambayo Azam wameipata kutoka kwa wachezaji hao seniors wawili. Aishi kwenda nje, lakini alipokwenda amecheza mechi nyingi za kimataifa compared na wachezaji wengi ambao wamebaki Azam. Na wakaniambia hata wachezaji wa nje ambao wako pale kuna levels ambao hawa wakina Aishi wamefika, wale hawajafika.
Naam.
Simply yule Fuentes si ametoka huko kwao, hajacheza mashindano makubwa, sio? Akija hapa akiona mashindano makubwa, maana yake anaanza kujifunza kama mchezaji wa ndani tu.
Ndio.
Kwa hiyo hii imemsaidia sana Himidi kujua, kwa sababu pia yeye alivyofika amejua kwamba okay, sisi tuko sehemu gani na hawa wako sehemu gani, na ni kwa sababu ya discipline yake ameendelea ku maintain, anazungumza na wachezaji wenzie, na sasa timu umeiona kidogo kidogo imeanza kuwa timu ya kishindani.
Kuna kitu kingine ambacho nilidhani Jemedari labda ungeweza kukiongeza
Ndio.
Yeah.
kumhusu Himidi. Unajua Himidi, asilimia kubwa ya wachezaji wetu wale ambao walikuwa yani wengi unakuta hawakufanya vizuri shuleni kwa sababu shule alikuwa hazingatii kwa sababu ya mpira.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta hata yule ambaye labda akafika form 4, amefika form 4 labda, lakini kwa kubumba bumba tu, lakini alikuwa hayuko serious sana na masomo kama alivyo serious kwenye mpira. Himidi yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa anacheza huku anakwenda shule. Kwa hiyo alikuwa ana take shule seriously.
Lakini kamanda, kwenye hoja kabla
Hilo moja. Pili,
Kwenye shule
mimi napenda challenge.
umenikumbusha Sospeter Bajana, Kuna mtu alikuwa anaitwa Aish Manula wa shule yetu mmoja Mbande kulikuwa anasoma.
Na. Sasa
Sio shule, wanaenda shule na kunja daftari atia mfukoni.
Kamanda, nataka kuchallenge hapa hapo kwenye issue za shule.
Yeah.
Ukiangalia sana, ukifanya katafiti kadogo, wachezaji walio wengi hawajasoma hapa Tanzania, lakini wanafanya vizuri. Walio wengi
Aha,
Walio wengi.
hawajasoma kwenye level hiyo.
zamani hiyo.
No, yani ambacho najaribu kusema, sizungumzie level ile ya juu kwamba mpaka umepata degree, umepata masters.
Yeah.
Of course wapo kina Nova Lufunga, wapo kina Gift Mauya, wapo ambao those exceptions.
Kwa nini nimekuuliza hilo swali? Yaani kwa nini umeingiza elimu hii ya shuleni na mpira? Yaani nini unataka kutuambia hapa, Jeff?
Yes, nilikuwa sijamaliza kauli yangu, kwa hiyo sikuwa naishia hapo, lakini let me respond kwa hicho ulichokisema.
No. Ndio.
Unajua shule inakusaidia kitu kimoja, discipline.
Ndio.
Yani hii discipline ambayo anaiongelea Jemedari, unajua shuleni unaweza ukawa haufaulu mitihani, lakini you're always disciplined. Unawahi kuingia darasani, unatakiwa kuwepo mstarini, upo, kuna task umepewa unatimiza.
Tulia hapo hapo kuwahi kuingia darasani kwa sababu kuna muda, sio? In professional football kuchelewa mazoezini is a big mistake and big loss.
Ni kweli. Sahihi.
Sasa ukiwa na discipline hiyo ya kuwahi kuingia darasani, utawahi kufika mazoezini.
Umeelewa? Lakini kitu kingine ambacho mimi ni cha muhimu zaidi, unajua hapa Tanzania Himidi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa well developed kwenye level zote za football development. Asilimia kubwa ya wachezaji hapa Tanzania ni wale ambao wameonekana kipaji, akapewa nafasi, akaanza kutwanga. Himidi amecheza kuanzia Copa Coca-Cola,
Yes.
amecheza national team under 17, amecheza national team under 20, under 23, na hata kabla hajaingia national team, yani ya kuingia, unajua kuna wachezaji anaibuka ghafla pap anaitwa national team, alafu inaishia hapo. Sawa.
Na unajua alikuwa mpaka kwenye TSA, Tanzania Sports Academy.
Yes.
Kile kituo kilichoanzishwa kikawekwa pale Karume. Akina Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu, Himidi alikuwepo.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo amepitia all levels of football development, kitu ambacho ni muhimu sana, na ndio maana unaona hata huko nje Himidi alikuwa anacheza kwa mafanikio, kwa sababu several times unakuta anacheza kwenye timu yake ndogo. Waandishi wa habari wale wana compile team of the week, unakuta kwenye kiungo pale kuna double pivot ya Himidi na Aliou Dieng. Leo anaenda Valencia Aliou Dieng.
Na mind you, Mkai, huyu ni mchezaji ambaye mimi nilikuwa nikimwangalia hivi, namwambia yeye.
Naam.
Unajua mimi namtania, mimi wachezaji kama wale ambao baba zao ni kaka zangu, huwa nawatania.
Yeah.
Hata Shua Salumu, kutana naambia, ah, wewe una kitu bwana. Mimi nimecheza na Shua Boy baba yake. Kwa hiyo nikikutana na Salumu namtania, tunamwambia wewe sio Shua Boy.
Yeah.
Shua Boy mimi namjua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namwambia una kitu.
Yeah.
Kwa sababu mimi Densa nimemuona baba yake, Ball Dancer. Qualities, technicalities alizokuwa nazo Densa, Himidi hakuwa nazo.
Na
Sasa alikuwa na take hiyo tu kwamba, na mimi namwambia tu bana wewe jitahidi, lakini na yeye alikuwa anajua amemuona baba yake, sio watu wanamwambia.
Yeah.
Na ukimwona Himidi hakuwa, yani sio mtaalamu kama labda mtu ambaye anaweza kufanya sijui danadana za mpira kiwanjani au kama alivyokuwa mzee wake, lakini anajua nini ubora wake, anajua nini mapungufu yake
Kama
Au ndio zile kauli
na wapi atumie ubora wake.
wachambuzi huwa mnatumia kwamba Himidi ni mvunja kuni.
baba yake
No, unajua kama you don't know football katika kiwango kizuri, unaweza kutumia terminology yoyote ile mbaya kwa mchezaji mpira.
Naam.
Sawa? Unaweza kutumia terminology mbaya hata kwa mtu kama Kagoma, si ndio?
Na.
Lakini in football wale watu wanakutengenezea balance kwenye mpira.
na ni wachezaji muhimu sana.
Na wachezaji muhimu mno, kwa sababu
lakini kitu
Nilikuwa
anachoweza kufanya Himidi sicho ambacho anachoweza kufanya Sure
Naam.
na baba yake Himidi
Boy.
Ndio.
ni mmoja kati ya wachezaji wachache kwenye historia ya mpira wa nchi hii ambao wamekuwa mastaa bila kucheza Simba na Yanga.
Oh, asante sana.
Okay.
Dimba nalipeleka kwa Jessica. Jessica, karibu.
Asante.
Naam, karibu.
Umemzungumza kwa ukubwa sana Himid Mao, hata kuna vingine tulikuwa tuvijui tumevijua.
Kabisa, kabisa.
Hapo nilikuwa naongeza tu, mtalinda maana sijaongelea bado Singida na Azam.
Nashukuru kwa hilo, ni kuongezea.
Sawa, tunakuja kamanda, tunakuja.
Sawa, wakati huo ni Himid leo hatakuwa sehemu ya kikosi.
Naam. Naam. Naam.
Ala?
Kutokana na kadi za njano.
alipata kadi.
Sasa hiyo hapo ni nyumbani kwake.
Ninja.
Kadi. Yule anaitwa Ninja kaka. Kadi hapo ndo nyumbani kwake.
Kwa hiyo leo
Sawa.
Na mimi nimemwambia amepunguza, wallahi niseme ukweli, amepunguza kadi.
sio sehemu ya kikosi.
Ni kweli.
Lakini pia kuna mazingira ambayo yanachangia.
Kwa sababu anacheza tofauti na zamani, eh?
Yaani kuna mazingira ambayo pia kwa sasa yanachangia kuto kucheza game ambayo alikuwa anaicheza kipindi cha nyuma. Unajua mechi nyingi ukiangalia Azam wanavyocheza kwa asilimia kubwa huwa wanatawala wao michezo hasa kwa msimu huu. Yaani timu nyingi ambazo hata hiyo mechi iliyopita dhidi ya Singida ni vile tu Azam kupata matokeo ya ushindi, lakini kwa asilimia kubwa vitu vingi walikuwa wanafanya sahihi.
Yeah.
Njoo kwenye hizi mechi kubwa ambazo Azam amecheza kuanzia kwenye michuano ya kimataifa mpaka ndani, Azam kwa asilimia kubwa mechi nyingi wamezichukua wao. Kwa kuna muda mkichukua mechi hivi kuna vitu vinakuwa vitokee kwa upande wako, kucheza foul, kufanya nini, kwa sababu muda mwingi nyinyi mna possess, mnamiliki mchezo na vitu vingine ndani ya uwanja.
Basi kama ilivyo kawaida Jessica, kawaida yetu huwa wakati mwingine tunamzungumzia mchezaji mmoja baada ya mwingine.
Baada ya mwingine.
Kwa hiyo leo Himid Mao tupo naye hapa.
Twende moja sawa, tumemalizana na Himid Mao, lakini tukirudi kwenye mchezo husika ambao utachezwa hapo baadaye.
Naam.
Evans, kwa namna ambavyo hizi timu mbili zipo mpaka hivi sasa, kwanza tunakubaliana kwamba hii ni moja kati ya mechi kubwa ambazo zipo kwenye ligi yetu, lakini pia kwa mlolongo wa matokeo walionayo na mara kadhaa ambapo wakikutana Azam, Singida na Azam, yani Singida akiwa nyumbani, Azam amekuwa na wakati mgumu. Sasa hivi wako na mwalimu mpya, mwalimu ambaye kwenye ligi bado hajapata ushindi mwingi zaidi ya sare ambazo amezipata, licha ya kwamba hajapoteza mchezo.
Ndio.
Yani amekuwa na sare nyingi hususan katika viwanja vya ugenini, na Azam amekuwa akipata shida akikutana na Singida ugenini. Unadhani uwepo wa mwalimu mpya unaweza ukaisaidia Azam siku ya leo, ama unaweza ukaifanya ikaendelea kuwa chini?
Inaweza ikawa ni faida, lakini unajua faida ambayo wanaipata pia Singida ni hiyo kukaa na timu muda mrefu. Mwalimu amezungumza kitu ambacho kwake kina faida kubwa, na namna gani ambavyo anaweza kucheza dhidi ya Azam. Yaani timu yako unaiandaaje? Ubora wa wachezaji wa Azam uko wapi? Na tunajua wachezaji wengi wa Azam walikuwa kwenye timu ya taifa. Kuna vitu vingi pia vitamiss kwenye utengenezaji wa timu ya Azam. Namna gani wanakuja kudeal dhidi ya Singida. Lakini Azam amekuwa na faida kupata matokeo away msimu huu. Ameshinda michezo mitatu away. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni faida nyingine. Na pia inaweza ikawa ni faida kwa Singida kwa sababu
Ila away dhidi ya timu gani?
yani haijalishi, kwa sababu mtu ambaye ameshinda mechi nyingi away ni Yanga na ameshinda mechi 4.
Okay.
Yani haijalishi anacheza na nani. Ila kama unaweza kupata matokeo away ambako tunaamini mara nyingi kumekuwa kuna mazingira magumu ya timu kwenda kushinda, lakini Azam amefanikiwa kushinda michezo mitatu. Singida akiwa nyumbani pia amekuwa na faida ya kushinda, ameshinda michezo 4, haijalishi anacheza na nani. Kikubwa ni performance yako kiwanjani ndio itakayoamua ni nini kinatokea. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu mimi imekaa 50-50. Mamdogo amezungumza, ni moja kati ya mechi kubwa ambayo kwa sasa kwenye ligi yetu tunaitazama. Ukiondoa mechi ya Simba Yanga, Simba sijui Azam, Yanga Azam, tunakuja kuizungumza mechi ya Singida kwa sababu ya qualities ambazo zinapatikana kwenye hizi timu. Kuna nyakati imetokea hapa Azam wamekuwa wanashindwa kupata matokeo chanya, na sidhani ni kwa sababu ya hichi ambacho ametoka kuzungumza Ibenge kwamba kuna baadhi ya wachezaji anawakosa. Alikuwa nao huko nyuma na bado alikuwa anashindwa kupata matokeo chanya. Kuna baadhi ya michezo tu vitu vimekuwa vimwendei sawa sawa.
Ndio.
Tunazungumza kwenye michezo mitano ya mwisho, ameshinda mchezo mmoja, ana sare 4.
Ila mimi nimefikia hatua nimeacha kuwa passive Singida kama timu kubwa.
Kwa nini?
Hawana tabia za timu kubwa.
Yes, wanaweza kuwa hawana tabia za timu kubwa, lakini kwenye mechi kubwa kuna nyakati
Hawana tabia za timu kubwa.
Wakati hawana tabia za timu kubwa wakicheza na nani?
wanakuonyesha. Yes, yani kuna nyakati wanakuonyesha.
Na ndio maana swali langu la msingi lilikuwa linakuja hapo hapo.
Kwa sababu tumeona walivyocheza na
Singida walivyocheza na Simba, kiukweli ile game yao ilikuwa game ya
yep.
Sasa we can be sure kwamba hawawezi kucheza hivyo dhidi ya kila timu.
hali ya juu kweli kweli, lakini walivyocheza na Yanga, pengine Yanga walikuwa bora uwanjani, hilo nalo tulitazame. Lakini je, endapo Singida wakicheza game kama walivyocheza ile game na Simba, Azam leo ana kazi nzito sana.
Yeah, nataka nikujibu kwanza swali lako. Unajua huwezi ukawa timu kubwa wakati existence yako kwenye shindano husika ni kuwafaidisha wengine.
Kivipi?
Singida wachezaji wake bora wote anapeleka kwenye timu zingine. Hakuna mchezaji bora ambaye anakaa pale. It's either ataenda Yanga au ataenda Simba. So akaenda Simba, Kibabage kaenda Simba, Chama karudi Simba.
So wanafanya biashara.
Sasa basi duka lile manake sio timu kubwa.
Si timu zote zinafanya biashara.
Manake timu kubwa.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.